Kumbuka kuwa 10% ya matukio yanayotokea katika ulimwengu, matukio yote yanayotokea katika ulimwengu wetu huleta 10% ya furaha au huzuni. 90% ya furaha au huzuni huwa inatokana na tabia zetu sisi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika malengo yako, hautakiwi kuwa na malengo makubwa au kuwa na mbinu bora kuliko watu wengine. Unachotakiwa wewe ni kubadilisha tabia yako iendane na mafanikio ambayo wewe unayoyahitaji. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, each one teach one. Naitwa Said Kasege, ni mwana saikolojia na mwandishi. Nimekwisha andika takribani vitabu 7. Leo ninazungumza ni vikwazo vitatu vitakavyokuzuia wewe kufanikiwa katika maisha yako. Vikwazo hivi vitatu vinanizuia mimi, wewe na watu wote duniani waliokuzunguka. Usipovikabili vikwazo hivi vitatu, maisha yako yatakuwa ni stress na maumivu siku zote. Kwa hiyo kikwazo namba 1 kitakachokuzuia wewe, mimi na watu wengine wote kufanikiwa. Cha kwanza, watu waliokuzunguka. Tambua kuwa huwa tunaamini watu tunaowapenda, tunaowajali, tunaowaheshimu kwamba siku zote watakuwa, ukiwapigia simu wanapokea, ukiwapa kazi wanafanya. Tunaamini kwamba watakuwa ni waaminifu, watakuwa wanajali, watakuwa na mawazo mazuri siku zote. Lakini ukweli ni kwamba unapoishi kwa kutegemea kuwa watu waliokuzunguka watakuwa ni waaminifu, watakuwa wanafanya kazi kwa bidii, watakuwa na mawazo mazuri, ukiwapigia simu nyakati zote watapokea, ukiwatumia message nyakati zote watajibu. Unapoishi katika mtindo huu, maana yake ni kwamba utaishi katika maumivu siku zote. Tambua kuwa hakuna binadamu ambaye amekamilika. Tarajia yafuatayo kutoka kwa watu waliokuzunguka kwamba watafanya makosa mengi kuliko ambavyo unatarajia. Baadhi ambao walikuwa ni waaminifu hawataonesha uaminifu huu katika nyakati zinazokuja. Baadhi ya watu katika ambao unawaamini watafanya matukio ambayo yatakuacha mdomo wazi. Vile vile kuna baadhi ya watu watafanya kazi chini ya viwango tofauti na ambavyo ulitarajia. Baadhi ya watu watashindwa kupokea simu zako kwa wakati. Baadhi ya watu watashindwa kujibu meseji zako kwa wakati. Na vile vile tarajia watu watashindwa kutunza muda kama ambavyo unatarajia. Kwa hiyo unapoishi kwa kutarajia kwamba watu unaoishi nao, watu waliokuzunguka, watu ambao unapanga kufanya nao biashara wataonyesha tabia tofauti na ambazo wewe unazozitarajia kutoka kwao. Wataonyesha tabia tofauti kadri siku zinavyoendelea kuja, tofauti na vile mwanzoni ulivyoona. Maana yake ni kwamba utaishi maisha yenye furaha. Lakini endapo utaamini kwamba kama unaingia kwenye ndoa basi utaishi na mke siku zote mnacheka, basi siku akianza vituko utaanza kuumia. Unapoishi na mtu yoyote, tarajia kwamba atakukosea, ataziumiza hisia zako. Kwa mantiki hii ni kwamba siku akiziumiza hisia zako, tambua kwamba hiyo ni sehemu ya yeye kuwa binadamu, hiyo ni sehemu ya yeye kuwa mtu mwenye mapungufu. Lakini ukishindwa kulitambua hilo, utaishi katika maumivu siku zote. Kwa unapotambua kwamba hiki ndio kikwazo ambacho kitakachokuzuia, inabidi ukubali kwamba haya ni maisha, hii si movie. Kwa hiyo tarajia matatizo kujitokeza katika maisha yako ya kila siku. Kikwazo cha pili kitakachokuzuia wewe kufanikiwa ni kwamba utagundua kwa ni kikwazo cha kifedha. Kikwazo namba 1, watu waliokuzunguka. Kikwazo namba 2, fedha. Utagundua kwamba una kiasi kidogo sana cha fedha tofauti na vile ulivyotarajia. Utagundua kwamba bajeti uliyoiweka wewe katika kufikia malengo yako ni ndogo sana kuliko idadi ya pesa ambayo inahitajika. Utagundua kwamba hauna pesa za kuweza kununua vifaa kama ambavyo ulitarajia. Utagundua kwamba pesa ambayo ulitarajia kuitumia katika uendeshaji wa shughuli zako, kulipa wafanyakazi, kununua baadhi ya facilities mbalimbali, kuendesha bidhaa ofisi yako au biashara zako, utagundua kwamba pesa ulionayo ni kidogo na mahitaji ni makubwa. Kwa hicho ni kikwazo namba 2. Kwa kulitambua hilo, maana utakapoona pesa ulionayo ni ndogo kuliko mahitaji, hautakiwi kupanic. Inabidi utambue kwamba lengo uliloliweka wewe ni kubwa, budget uliyoweka wewe mwanzo haikuwa sahihi. Na vile vile kwa sababu fedha itakukwamisha, tarajia kwamba hautaweza kufikia mafanikio kama ambavyo ulivyopanga. Tarajia kuna ugumu utakaojitokeza, hautafikia mafanikio katika muda ambao leo utarajia, badala yake muda unaweza kuzidi. Kikwazo namba 3 ni wewe mwenyewe. Tunasema kwamba utagundua kwamba hauna elimu ya kutosha kama ambavyo uliamini. Utagundua kwamba wewe hauna nguvu ya ushawishi kama ambavyo uliamini. Utagundua kwamba watu hawakuamini kama ulivyokuwa ukifikiria kuwa watu watakuamini. Utagundua kwamba hauna uwezo wa kuongoza ofisi kama ulivyokuwa unafikiria hapo mwanzoni. Utagundua vile vile haujui jinsi ya kuchagua watu sahihi wa kushirikiana nao katika biashara yako na ofisi. Kwa hiyo utajikuta kadri siku zinavyozidi kwenda unagundua kwamba baadhi ya wafanyakazi uliowaweka ofisini hawaendani kabisa na mpango wako. Utagundua kwamba Aina ya watu uliowaamini mwanzoni katika kushirikiana nao katika biashara hawana sifa ambazo ulifikiria wanazo. Utagundua vile vile watu ambao ulikuwa ukitumia muda mwingi kuwa nao ukiamini kwamba hao ndio wanaostahili kukufikisha wewe katika lengo ulilokusudia, wala hawana sifa wala hawana malengo kama ya kwako. Kwa kulitambua hilo, tambua kwamba huo ndio uzoefu unaopatikana. Tunasema kuwa makosa yanatupatia uzoefu na uzoefu unatupunguzia makosa. Kwa hiyo vikwazo hivyo vitatu vitakuzuia wewe kufanikiwa. Kikwazo kingine tunasema kwamba ego. Ego maana yake tunaweka kikwazo kiko ndani yako wewe. Ego tunasema kwamba ego ni comes from Latin word which means I am. Umimi ni kwamba ikiwa wewe upo ofisini unafanya kazi kwa bidii sana, wafanyakazi wanakusifia, mawazo yako yanaheshimika, itafikia hatua kwamba utaamini kuwa wewe ndio una mawazo mazuri kuliko mtu yoyote. Utaamini kuwa wewe ndio unaifanya kazi kuliko mtu yoyote, na utaamini kwamba ukifa hakuna anayeweza kuziba pengo. Utaamini kwamba haufanyi makosa. Utaamini kuwa makosa yote yanayotokea katika ofisi ni ya makosa ya watu wengine, lakini makosa yako wewe huo ni makosa yako. Vile vile endapo ikitokea umekosolewa maeneo ya ofisini, utaanza kuwajia juu wale ambao wamekukosea kwamba utaniambia nini wewe, mimi ninajua nina uzoefu kuliko wewe, mimi ninajua hiki kuliko. Kwa sababu gani? Ego. Hicho ndio kitu ambacho kinachowazuia watu wengi sana kufanikiwa. Unapoamini kuwa haufanyi makosa, unapoamini kila kitu unajua, maana yake ni kwamba utazuia kuyakubali mapungufu yako, na kwa sababu hautayakubali mapungufu yako, na hilo ndio anguko lako. Ili mtu aweze kufanikiwa, lazima akubali kuwa yeye ni binadamu mwenye mapungufu, mwenye dosari na mwenye madhaifu. Hata kama atafanya kazi katika ubora, watu wasifie kiasi gani, bado kuna makosa na kuna mapungufu mengi sana atakayoonekana kwenye kazi. Tatizo ni kwamba mtu anapofikia hatua anaamini kwamba anafanya kazi kuliko watu wote, anaposema yeye ni invincible, unstoppable, genius, international, anafikia hatua anaamini kuwa anajua kila kitu, anaamini kwamba hana makosa, anaamini kuwa hana mapungufu. Lakini ukweli ni kwamba hata kama umefikia kiwango cha juu sana cha mafanikio katika maisha, bado unabaki binadamu mwenye makosa, mwenye mapungufu kama walivyo binadamu wengine. Ukiamini kuwa hauna mapungufu, itakuwa ni vigumu sana kwako wewe kuboresha kazi zako, hasa pale ambapo zitakapokuwa zinakosolewa na watu ambao hauwapendi. Utakuwa unaona ni haters, snitch, utakuwa ukiwaona kama ni watu ambao hawataki kufanikiwa. Lakini tambua kuwa watu wanaokukosoa kwa lugha ambayo sio nzuri, ukitumia yale maneno wanayoyatumia kukushambulia vizuri, utapiga hatua kubwa sana katika maisha yako mpaka watu watashangaa. Kwa hiyo tunasema kuwa things which hurt instruct. Kitu chochote chenye kuumiza huwa kinakupa maelekezo. Hayo ndio mambo unayotakiwa kuyazingatia ili uweze kufanikiwa. Vikwazo ni vitatu. Kikwazo cha kwanza, watu waliokuzunguka. Kikwazo cha pili, fedha. Kikwazo cha tatu ni wewe mwenyewe. Unapotaka mabadiliko yote katika maisha yako ya kila siku, anayetakiwa kubadilika ni wewe. Watu hawakusikilizi, usiwaambie wakusikilize. Jiulize kwa nini hawakusikilizi. Ni tabia gani unazozionyesha watu hawakusikilizi? Watu hawakuheshimu, usiwaambie wakuheshimu. Angalia tabia yako iliyopelekea wao kuacha kukuheshimu. Unapotaka watu wakuheshimu, waheshimu. Unapotaka watu waheshimu mawazo yako, anza kuheshimu mawazo yao. Unapotaka watu wakusikilize, wasikilize wao. Usipowasikiliza mawazo yao, hata kama mawazo yao hayana maana, wao pia hawawezi kukusikiliza. Usiposikiliza mawazo ya watu wengine, hata mawazo yako yakiwa yana mazuri kuliko kitu chochote, hakuna atakayethamini mawazo yako. Hayo ndio mambo ya kuweza kuzingatia. Haya niliyokwisha kuyaeleza yanapatikana katika moja ya vitabu vyangu. Nimekwisha andika vitabu 7 ambavyo ukivisoma vinaweza vikakusaidia kuona makosa ambayo umekuwa ukiyafanya kila siku. Kwa kitabu ambacho ninapenda mimi binafsi huwa napenda kukisoma ni kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu. Na vile vile ninapenda kwako wewe mpenzi mtazamaji uweze kukisoma kisha usome vitabu vingine, kwa sababu kitabu hiki kitaweza kukuonyesha makosa yako na madhaifu yako ambayo yatakuwezesha wewe kupiga hatua kubwa tofauti na ambayo uliopiga hivi sasa. Jinsi ya kupata vitabu vyangu ambavyo ni 7. Jinsi ya kupata, utawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook na Instagram napatikana kwa majina Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza, subscribe vile vile, waalike watu wengine waje katika chaneli yetu.